Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Nataka kuambia hivi, mnapoandikiwa package kama nabii anavyosema, amini. Kiukweli tulifika mahali hapa, nabii akatutabiria mimi pamoja na mume wangu. Mume wangu alikuwa na, yani tulikuja si kwa ajili, yani tulienda hospitali kwanza. Mume wangu nilisafiri. Nilikuwa nje ya nchi miaka 3, nirudi mwaka jana mwezi wa 7. Sasa nafika nyumbani, samahani nitaongea kwa nimerudi, mume wangu nilimwacha akiwa salama, napiga simu kila siku, lakini ninafika nyumbani mume wangu ananiambia mimi yani naumwa kichwa sana na miguu.
Oh, ongea mama.
Alafu mikono hii nilivyomshika mkononi hivi ya baridi kama mtu ambaye ametoka
Kwenye fridge.
Sasa tukakaa, ikabidi twende hospitali. Hospitali akasema oh, ana pressure. Sasa hajawahi kuwa na pressure hata siku moja.
Hata siku moja.
Akasema ana pressure ya kupanda na tukakuta pressure iko juu.
Juu.
Kupanda. Akaja mtumishi wa Mungu mzee pale akasema, jamani, tuliongea mambo mengi. Akasema kuna nabii alinipigia simu, alinitumia message. Naona twende. Twende, ukienda pale wala umwambie kitu chochote, yeye anakufunulia kila kitu. Tukasema basi twende. Nikasema mimi naenda kazini, lakini Jumamosi nitapata nafasi. Akasema tena Jumamosi ndio nzuri. Tukaja hapa. Kweli kabisa mtumishi wa Mungu, kila ulichokiongea ndicho kilivyokuwa. Ukasema hapa alifanywa hospitali, alafu baada na uvimbe amewekewa kitu pamoja na mgongoni na mguu wa kulia na kushoto na mikononi kulia na kushoto.
Ana uvimbe ndani.
Kweli walienda kumkagua na mimi pia tukaziona zile chati, tukashangaa sana. Ukatuandikia package pamoja na mimi pia. Mimi ulinitolea unabii ukasema ulichukuliwa nyota yako, ulikuwa na akili sana darasani, lakini walichukua nyota yako pia. Ukasema walichukua nyota yako pia, yani kila kitu kimestop kwako. Nikasema ni kweli. Basi ukaniandikia package na mimi pia. Kwa hiyo tukaendelea kutumia tulivyoondoka hapa. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 18 na akafanyiwa scan tarehe 14. Tukaendelea na package, tukaendelea na mimi na pia na mume wangu. Lakini kadri tulivyoendelea na ukatupa watumishi wa Mungu, Pastor Selina pamoja na watumishi wengine hapa, wakawa wanatupigia simu kila siku, mpaka jana tunapigiwa simu kwa ajili ya maombi.
Mnaombewa.
Kweli jamani, siwafichi. Yaani hata mimi nilipofika mahali hapa nikasema, mimi sijawahi kwenda kwa nabii. Lakini nilipofika mahali pale nikasema, Mungu, naomba uniambie kama mahali hapa ni sahihi. Jamani, nilisikia amani ndani ya moyo wangu. Nikajisikia furaha. Kwa hiyo tukaendelea na hiyo package. Mume wangu kila kukicha mikono hii, angekuwepo leo angeshuhudia mwenyewe, lakini sasa hivi yuko msibani, tumepata msiba mkubwa tu. Nikasema mimi lazima niende. Wewe nenda, mimi naenda. Mikono hii ni ya moto. Mpaka sasa hivi alikuwa anasema siwezi nikasalimiana na mtu mkono, kwa sababu nikimpa mtu mkono anamwambia wewe vipi, mbona mikono ya baridi? Sasa hivi mikono ya kawaida ya moto, miguu ganzi ile iliyokuwa inamsumbua imeisha. Imeisha. Na tunaendelea vizuri. Alikuwa anauma kichwa, shahidi ni baba yule pale. Tulikaa siku moja unaomba yule pale.
Baba yuko wapi baba? Kumbe yule mzee ndo aliwaleta.
Unaomba hapa, ukasema wewe baba uliyekaa pale utasikia kitu cha baridi kinapita kichwani mwako, utapokea uponyaji sasa hivi. Aliumwa kichwa mpaka yule baba alienda kutununulia maji pale, macho yakawa mekundu kabisa.
Mungu wangu.
Nikasema Mungu, ni nini hiki? Wakati tuko hapa madhabahuni katika jina la Yesu, hafi mtu hapa. Kwa hiyo akawa amepona kabisa, kichwa kiumi tena mpaka leo ni mzima wa afya. Na tukaendelea na package. Na pia hiyo mtoto wangu ambaye ni firstborn alikuwa anatafuta kazi. Siku tumefika Jumamosi tukaombewa hapa, tukapewa package. Jumapili alikuwa anatafuta kazi, Jumatatu akapata kazi.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Bosi wake akamwambiaje, binti yangu nakuomba utafute passport. Yaani mbeleni huku unaweza ukaenda nje ya nchi. Kwa Mtoto wangu anasaka passport sasa hivi.
Kwa ajili ya kwenda nje ya nchi. Oh, haleluya.
Nawatia moyo kila mguu wako uliokanyaga madhabahu haya. Amini kabisa kila kitu kimekwisha.
Mzee, hebu njoo, wakati unamleta hali ilikuwaje? Ndio mama, endelea. Endelea. Kuna lingine?
Wengine mengi.
Amina. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana Bwana Yesu. Mzee, hebu njoo. Alikuwaje huyu mzee mwenzako wakati unamleta bwana?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kweli hawa ni jamaa zangu wa karibu. Kwanza huyu kwenye ukoo huu mmoja, mme wake na huyu kwa upande wa mama zetu ni ukoo huu, kwa hiyo ni ndugu walio karibu.
Mmoja. Mmoja. Mlio karibu ndio.
Mimi nilikuwa nawatembelea kila wakati na kwenda pale tunaongea tunafanya nini, lakini tumepotezana kwa kipindi cha kama miaka miwili hivi hatuonani. Sasa siku niliyokwenda kule kuwaona, kuwasalimia tu, tena ghafla walikuwa hawana ripoti na mimi kama nakwenda.
Kama unaenda.
Sasa kamkuta yule ni mdogo wangu, lakini nikamkuta amezeeka kuliko hata mimi.
Unasikia?
Nilishangaa. Alafu na mwenyewe anajiona, anasema bwana, mbona wewe bado, mimi ndio nimekwenda kumzidi na mzidi zaidi ya miaka 10.
Oh.
Hivi kuna nini hapa? Nikasema bwana, hii sio ya hospitali, natumaini twende kwa nabii. Lakini nilianza kuogopa ogopa kwa sababu ni Wakristo wakubwa.
Tumeshaelewa.
Nikasema ila mkiniamini mimi, muamini na yule. Kwa hiyo twende Bwana. Tukaja hapa siku ya kwanza, hiyo hiyo ya kwanza kukanyaga hapa, kwa kweli na mimi nilijisikia amani sana. Nilijisikia amani kwa sababu yule mdogo wangu ungempa mkono namna hii, una magamba, unashika mkono ni wa baridi, lakini una magamba. Yaani mwili yeye mpaka, yani ukimwangalia unasema amekuwaje huyo? Hujui ugonjwa, hujui nini, yani basi inakuwa ni kama shida shida imetoweka.
Nuru imetoweka, mzee si mzee.
Mzee si mzee, kijana si kijana, yani mtu yani amekuwa anasema mimi nipo nina sukari sijui. Kasema kuwa na sukari hakuwezi kukafanya hivi, kuna kitu hapa. Afadhali twende kule tujue kitu, ndio tutajua uponaji ukoje. Ndio nikawaleta hapa. Mungu ashukuriwe Mungu kwa kweli, na wenyewe hawakuniweka aibu, wakakubali wakaja. Sasa ndio hadithi hiyo ilivyo. Na mpaka sasa kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Mama, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asante baba. Asante sana. Mungu awabariki. Kuna kijana naye Mungu amemtendea kupitia package, anaitwa Nestor. Huyu alikuwa ameshaingia kwenye umaskini. Hivi kwa wapi? Nestor. Kimbia. Yule kijana siku hizi karibu kila siku jana ananiambia, baba, sasa hivi kila siku nikikosa nina 30 40 kwa siku. Sasa hivi hebu sema wewe package yako ulianza lini? Mke wake yuko wapi? Sweetheart wa huyu kaka.
Mwanamke naye ameanza kuvaa vizuri. Kumbe hela ikipatikana mambo naye yanabadilika. Mama, mlianza kuja lini?
Hapa tulianza kuja mwezi wa 4 mwaka huu. Ila baada ya kuja hatukuzingatia sana. Kwa hiyo baada ya muda mrefu ndo kipindi cha juzi mwezi huu hapa ndio nikawa nimemshauri kwamba bora tuzingatie pale na kile ambacho nabii anakuambia na kukuandikia kama package uchukue na kanisani ndio tunaenda. Kwa hiyo baada ya hapo ulimwandikia package nadhani damu ya Yesu. Akawa ameichukua. Anasema alikuwa na maumivu, nadhani sijui ilikuwa ni uvimbe tumboni. Basi baada ya wiki moja tangu aanze kutumia ile dawa akawa anasema hali yake imekuwa salama.
Kwa sasa hivi hamna mkate. Sasa hivi hali ikoje tumboni?
Nimeshapona kabisa mtumishi.
Kweli?
Kweli kabisa nishapona. Nilikuwa sifanyi kazi ngumu. Kwa nikifanya kazi ngumu, nikienda jioni, yani kesho yake siwezi kuamka. Nilikuwa siwezi kuamka wala sifanyi kazi ngumu zaidi ya pale. Nilikuwa nateseka sana miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili nateseka. Yaani nikifanya kazi ngumu hivi, uvimbe na vimba huko hivi. Na vimba kama natoa mafuta fulani hivi. Bado napotea. Lakini nikifanya sipofanya kazi, ule ugonjwa utarudia. Nikifanya kazi, uvimbe unavimba. Nilikuwa nateseka sana. Lakini 20,000 ndio imeniokoa.
Pakeji yako ni 20,000.
20,000 ndio imeniokoa.
Sasa hivi tumboni hamna kitu.
Hamna chochote tena macho. Na siku hiyo baada ya ugonjwa kuisha, macho nikasikia tena usiku macho yananiuma. Ikabidi nimwambie mke wangu kwamba naomba mtumie baba message kwamba naumwa macho. Alikuwa kama vile mmemwagia pilipili. Kwa hiyo nikakutumia message, kesho yake ugonjwa ukaisha nao. Na watu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi wamekimbia, hawapo kabisa. Sasa hivi najidai, nafanya kazi kwa kujidai.
Yaani watu waliokuwa wanafanya nao kazi eneo.
Kazi kuja wakaniaga wenyewe kwamba tunaondoka tunakuachia uwanja kufanya kazi.
Kwa hiyo sisi kazi unafanya mwenyewe.
Nafanya kazi mwenyewe.
Biashara sasa hivi inaendaje?
Namshukuru Mungu sana na wateja baba, na wateja sana. Nafanya kazi mpaka narudi nyumbani nimechoka.
Unaingiza kiasi gani kwa siku sasa?
Naweza nikaingiza 40,000, 30,000 au 25. Hapo nimechoka. Labda nisema sifosi sana kazi ya kufanya kazi zangu. Da, ngoja ni relax leo.
Sasa jamani, ukichukua 40,000 mara 12 ni shilingi ngapi? Milioni 1 na laki. Ukichukua 30,000 mara 30 ni shilingi ngapi? 900,000. Kwa kumbe huyu hakosi 400,000 ndani.
Sasa baba, hadi kukopesha pesa nakopesha, mkuta watu wanakuja na kukopesha.
Sema kwa jina la Yesu, ndani ya Soja Mega hatutakopa tena, bali tutakopesha. Amen. Kwa sasa hivi wewe ndio unakopesha.
Pesa
Wakati unakuja hapa, nani alikuwa anakopa kati yako wewe na wengine?
mimi nilikuwa nakopa mpaka nakopa hadi unga wa 500 watu unga wa 500.
Unga unakopa.
Wakati nikamwambia mke wangu naomba urudi nyumbani, kwanza maisha yangu yakae vizuri, maisha ni magumu. Kwa ni maisha
Mama, uliambiwa urudi nyumbani?
Ndio aliniambia.
Ndio wewe si ulikuwa kwanza kukimbilia?
Mimi ndio nilikuwa kwanza kuja naye, mimi ndio nilimshauri tuje huko.
Kwa ukafika hapo ukapiga maombi. Na yeye baadaye akaja.
Ndio.
Sasa hivi unaonaje maisha mama?
Maisha yanabadilika.
Hela ya matumizi unapewa?
Ndio napewa.
Akiba nyumbani ipo?
Ipo.
Mama anasema nyumbani akiba ipo. Hajasema ipo, anasema ipo, ipo. Yaani akisema ipo maana yake ni kwamba ni kidogo. Ipo, ipo. Unajua kuna ile unasema ipo. Yeye anasema ipo, ipo. Hebu sema ipo, ipo. Unaona, unajua ukiwa na hela ndani hata ukisimama na mkeo unajichetua chetua. Kama una hela mikono unaweka. Pokea neema ya hela wanaume wote. Pokea neema ya hela wanawake wote. Pokea neema Ya hela. Mwanaume unarudi nyumbani kwa jeuri. Siku hizi mumeo anarudi nyumbani vipi?
Anarudi nyumbani na kile ambacho kinahitajika.
Anarudi nyumbani na kile ambacho kinahitajika. Kumbe kuna wanaume haturudi nyumbani na kile kinachohitajika, tunarudi na mwili. Kwa hiyo nyumbani kinachohitajika unakipata.
Ndio nakipata.
Anarudi nacho. Asante. Wanaume wote pokea hiyo neema ya kurudi na kinachohitajika. Wanaume rudi na kinachohitajika kwa jina la Yesu. Kumbe nimegundua, kumbe kuna wanaume tunarudi nyumbani na kile ambacho ni cha kawaida. Roho ya kurudi na cha kawaida itoke kwa jina la Yesu. 2021 rudi na kinachohitajika. Maana yake ni kwamba kuna wanachokihitaji wa mama urudi nacho nyumbani. Sio unarudi na suruali umerudi umeweka miguuni. Rudi na kinacho. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Lakini wakaniambia, bwana jamaa akaniambia, baba, naomba uniruhusu nianze kumpa mkeo mama zawadi. Na mimi mtaleta siku nyingine. Mmeshatoa? Ah. I say, dada, sasa hivi Mungu anakwenda kubariki, mtaanzisha kitu kikubwa.
Amina.
Mtaanzisha kitu 2021. Mama wewe utakuwa unapata hela unamkaribia karibia baba kwa siku.
Amina.
Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.